Na mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine spesheli tena, karibu kwenye makala yako yapendayo ya Sema na Malenga. Na leo hii basi katika Sema na Malenga tumebahatika kupata mgeni, si mwingine mwinjilisti, mwimbaji wa nyimbo za Injili, kumaanisha leo tutakula chakula cha kiroho, na niko naye hapa Mr. Kelvin Nyakundi.
Exactly.
Karibu sana Mr. Kelvin Nyakundi kwenye Sema na Malenga.
Asante sana bwana mkubwa, nashukuru sana.
Na tukianza tu Mr. Kelvin Nyakundi, labda umwelezee tu mtazamaji wangu pale, Mr. Kelvin Nyakundi ni nani, kazaliwa wapi, kasomea wapi?
Asante sana kwa wale ambao mnatazama. Huyu hapa anayezungumza nanyi ni Mr. Kelvin Nyakundi, mwimbaji wa nyimbo za Injili Kenya. Mwinjilisti, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Ya, nimezaliwa maeneo ya Sirare Boda.
Sirare
Wapafahamu.
kule maeneo ya Nyanza kule.
Ya, maeneo ya Nyanza katika mkoa wa Kuria, Magharibi ya.
Kuria mnakaribiana na Tanzania kule.
Exactly.
Kwa hivyo umezaliwa kule, umelelewa kule.
Ya, nimesomea huko kwenye chekechea yangu, shule ya primary, sekondari nikakuja kusoma Kisii kidogo. Ya, ndipo nikajiunga na chuo kikuu cha Mount Kenya University.
Na ukisema umejiunga na chuo kikuu cha Mount Kenya University, mwaka wangapi kwa hivi sasa?
Sasa hivi nipo mwaka wa pili. Ya, ndio namalizia mwaka wa pili.
Oh, unamalizia mwaka wa pili.
2.2. Yeah.
Oh. Na tukisalia hapo pengine tuko na ni mwinjilisti, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Hivi ulianza vipi na ulianza lini katika usanii huu wa nyimbo za Injili?
Swali nzuri hilo. Ya, kwa safari ya uimbaji naweza sema ya kwamba nilipojiunga na chuo kikuu cha Mount Kenya University, ndipo hii ndoto ya uimbaji ilipofichuka, naweza sema ilipo nyauka tena.
Ulipojigundua kwamba uko na kipawa cha uimbaji.
Ndipo nilipokuja in my self realization ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amedeposit ndani yangu ambacho naweza tumia kumtumikia. Ya, kwa nyuma kidogo, kwa siku zangu za nyuma sikuwa vile sana kwa uimbaji, lakini nakumbuka kuna wakati nimemaliza kidato cha nne nilijikuta nikiandika wimbo, lakini sikuwa na ndoto ya kwamba siku moja ningeenda kwenye studio ama kufanya wimbo wowote, ya, ama ningekuja kuwa mwimbaji.
Na
Hilo halikuwa inijia akilini.
kwa hivyo yani ulikuwa umeandika lakini kwamba ile siku ya kwamba huna matumaini ama ulikuwa hujui kwamba utaingia studio siku moja.
Ya, sikuwa na uhakika kwamba siku moja maybe ningeingia studio na kufanya wimbo.
Na kwa nini tu ukaamua kuimba nyimbo za Injili na wala si nyimbo zingine? Maana ikizingatiwa kwa hivi sasa vijana wengi wamejitosa katika miziki ya siku hizi ya kizazi kipya. Kwa nini ukaamua tu ni Injili, mziki wa Injili?
Kweli kabisa, asante sana kwa hilo swali. Ningependa kusema kwamba mi ni kijana ambaye amekuzwa katika familia ya Kikristo. Kijana ambaye amelelewa kwa background ambayo imeenzi kumtumikia Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo mimi sijaijikuta nikifanya mambo mabaya ama kuenda tenge ama kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Kwa hivyo, kwa hiyo hali ya kulelewa kwa namna hiyo, nilijikuta kwamba ni vizuri nimtumikie Mwenyezi Mungu na si kufurahisha dunia. Ya, ndio maana nikaamua kwamba wacha niimbe nyimbo za Injili. Ikiwa Mwenyezi Mungu amenipa hicho kipaji, wacha nikitumie kwa ajili ya kulitukuza jina lake. Hatuko hapa kuweza kufurahisha umati wa watu ama nini. Yeah, exactly.
Na katika safari hii ya nyimbo zako za kuimba nyimbo za Injili, pengine umetoa album ama unaimba tu wimbo mmoja wimbo mmoja baada ya mwingine single, ama uko na album ambayo umetoa, ama pengine uko na matumaini ama uko na ari ile ya kutoa album hivi karibuni?
Asante sana. Akilini na mawazoni mwangu nimekuwa na mawazo ya kwamba mwaka ujao mwezi wa pili, nilikuwa na mchungaji juzi nikimwambia kuhusu hiyo vision. Namwambia kwamba mwaka ujao mwezi wa pili nataka kulaunch albamu yangu ya kwanza Unifunze. Ya, kwa sasa nina nyimbo kadhaa, lakini nimeweka mikakati mwaka ujao ndio nitakapofanya launching ya albamu yangu ya kwanza. Yeah.
Kwa hivyo kwa hivi sasa haujaweza kutoa album, ni zile single hit peke yake.
Ya, ni single hit peke yake, naenda studio nafanya wimbo, nakuja naufanyia video, naweka huko kwenye YouTube, watu wanabarikiwa nao.
Okay, na pengine ni changamoto zipi ambazo unapitia? Maana kuna Changamoto nyingi ambazo wasanii wa nyimbo, si wasanii tu wa nyimbo za injili peke yake, bali wasanii wote kwa jumla wanapitia changamoto. Je, ni changamoto zipi ambazo unaweza kuzipitia na hasa unazikabili vipi?
Kweli kabisa, kwa kila jambo ndugu yangu hamkosi changamoto yoyote. Na kwangu kibinafsi naweza sema ya kwamba kumekuwa na changamoto mingi hapa na pale, kumekuwa na magumu kidogo huku na huku, lakini kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa wa neema sana.
Ndio.
Na changamoto ya kwanza naweza sema ni kwamba kuja kuamua kufanya wimbo na hata kurekod mpaka ufanyie video mpaka utoke salama haikui jambo rahisi, kwa sababu unajua kuna gharama ambayo lazima uweke.
Kabisa.
Yeah, so naweza sema ya kwamba unaona jinsi ambavyo nilivyo mimi sasa hivi ni mwanafunzi. Sina mahali popote naweza pata mapato ama mahali popote ambapo naweza sema na earn after month. Sijaandikwa bado na serikali, sina mapato yoyote. Kwa hivyo kuna changamoto wakati wa fedha. Unapoenda studio unaambiwa kwamba kufanya wimbo moja ni shilingi 7,000 kufanya single song.
7,000.
Yani unaona umeandika nyimbo mingi sana na unataka uhakikisha kwamba dream yako imeweza kutimia. Kwa hivyo naweza sema changamoto ya kwanza ni fedha ya kwenda kufanyia recording ya wimbo. Na baada ya hapo pia kuna shooting ambayo ukitaka kufanya shooting sasa hivi unaambiwa kwamba kama una pesa kiwango cha 10,000 hadi 15,000 huwezi fanyiwa shooting ambayo inastahili.
10,000 hadi 15,000.
Yeah, huwezi pata mtu ya standard shooting, kwa sababu unajua pia watu wanatarajia kitu quality ya kitu ambayo wanaweza kutazama wakabarikiwa nacho.
Hiyo unafanyiwa ile shooting ile standard, yani standard.
Kwa hivyo naweza sema ya kwamba changamoto ya kwanza ni fedha, pesa ambayo inaweza kukusupport kufanya huduma yako. Ya changamoto ya pili naweza sema ni ile opposition tu ambayo unapata kwa watu. Kuna worst encounters zenye unaweza kuwa una encounter wakati wa huduma. Wakati mwingine unapata watu wanakukufisha moyo, wanakuambia hilo ambalo unafanya haliwezekani, fuata mkondo huu. Na unaona kwamba ukifuata mkondo huu ndio jambo haliwezi kuwezekana. Kwa hivyo kuna a lot of opposition kutoka kwa watu, na hizo ndizo changamoto ambazo naweza sema zipo kwa sasa.
Na pengine ukianza safari yako hii ya kuimba mziki wa injili, pengine kuna wale ambao tunasema ni role models, wale ambao pengine unawafuatilia sana, unapenda kabisa, unatamani kufanya kuwa kama hao, yani yale ambao wamekutia moyo, yani tunaweza sema ni msanii kama yupi ama kama yuko pengine.
Yeah. Asante sana kwa hilo swali. Mi nimependa kuwafuatilia waimbaji wa nyimbo za injili wa Tanzania sana.
Ndio.
Kina Anseti Butati, kina Christopher Mwangira, kina Sifaeli Mwabuka. Hao ni waimbaji ambao nimekuwa nikitazamia sana. Nimekuwa nikisikiliza nyimbo zao sana. Na ni waimbaji ambao wamesimama kwa msimamo mmoja, na kila ambacho napenda kwao ni kwamba wana umoja, na katika huduma zao wanafanya huduma ile ambayo ni ya kweli kabisa. Si huduma ambayo iko na vituko, kwa sababu umeona kuna waimbaji wengine wanaimba nyimbo za injili lakini kuna vituko ambazo wanafanya ndani mpaka unashindwa, hii ndio njia tunayofaa kufuata ama ni nini, vituko ambazo wanafanya ama hii ndio wanaita gospel. So mimi napenda kusema kwamba nimewatazamia sana waimbaji wa nyimbo za injili wa Tanzania. Si kwamba sipendi waimbaji wa Kenya, lakini nasema ya kwamba kuna ile mtazamio ambao ninao kwao ambao ni wa kiwango cha juu sana.
Ama pengine ni kwa vile umezaliwa karibu na mpakani kule Tanzania, ndio ukaona pengine wale wa Tanzania unaofuatilia sana kuliko hao wetu wa Kenya.
Ya, pengine tuseme ni hivyo.
Na pengine tukiendelea tu, kuna ikizingatiwa kwamba wewe ni mwanafunzi na pia ni msanii wa nyimbo za Injili, hivi unawezaje kubalance between studies na usanii wako hapa chuoni?
Ya, asante sana kwa hilo swali. Ni swali mzuri sana kwa sababu unajua masomo pia ni ya msingi sana.
Kabisa.
Na pia unaona kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupea ukaweze kufanya.
Yeah.
So naweza sema ya kwamba kuna changamoto mingi sana. Unapata ya kwamba kuna mvuto ambao unakuvuta ndani yako ya kwamba utekeleze jambo fulani, na kuna kitu fulani ambacho uko nacho hapa upande mwingine. Nashukuru sana Mungu kwa sababu ninapoomba Mungu huwa Ananisikiza vizuri sana na ananipa hekima na maarifa, kwa sababu ndugu yangu Biblia inasema ya kwamba watu wangu wengi wanaangamia kwa kukosa hekima na maarifa.
Naam.
So ikiwa hauna hekima jinsi ambavyo utasolve maneno yako na issues zako za life, utaweza kuangamia. So ni heri tuweze kuwa na hekima. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa hekima ya kubalance studies zangu na huduma, kwa sababu napata wakati ambapo nafanya huduma ni wakati ambapo ni wa weekend. Utapata ya kwamba weekend natumia muda wangu vizuri, nipo kwenye nyumba nasikiliza nyimbo, na unapata naandika wakati mwingine nyimbo wakati wa weekend. Na unajua vizuri sana wanafunzi wa chuo kikuu wana muda mwingi, wakati mwingine hawana classes. Wakati mwingine unapata uko na class moja kwa siku, unatumia muda huo kwa namna gani, kwa jinsi gani? Unapata kwamba nimeenda darasa moja asubuhi na nimemaliza classes za siku hiyo. So wakati huo nitafanya nini mpaka jioni? Unapata ya kwamba nipo kwenye nyumba naandika wimbo mwingine, ama nimekimbia kwenye studio kuongea na producer kujadiliana jinsi ambavyo atanifanyia wimbo mwingine. Yeah.
Kwa hivyo umesema ni hekima tu Mungu amekupatia na maarifa, ubalance between studies na maisha yako ya muziki.
Ni hekima na maarifa ya. Yeah. Exactly.
So, jibu zuri kabisa hilo. Na pengine ushawahi fanya kazi na msanii mwingine, yani tunasema zile ni collab, ama pengine uko na nia ya kufanya kazi na msanii mwingine yoyote yule hapa nchini Kenya ama hata kule Tanzania ulivyosema kwamba kuna wale ambao unawatazamia?
Ya, nashukuru sana kwa hilo swali. Ndugu yangu, kwa sasa naweza sema ya kwamba sijakuwa kwenye huduma kwa muda mrefu sana, lakini ukitazama nyimbo zangu na ukiona jinsi ambavyo nafanya kazi, hata nimekutana na ndugu na dada wengine zangu wananiuliza ya kwamba hey, we ni mwimbaji wa kitambo sana, ulianza kuimba lini? Lakini nimeanza kuimba mwaka jana, Disemba tu. Ya, nitakuwa na celebrate mwaka mmoja wa huduma mwezi ujao tarehe 4 ya anniversary.
Wanasema ni anniversary wenyewe, anniversary.
Nitakuwa na celebrate mwezi wa Disemba tarehe 4. Ndipo nilipoanza kuimba mwaka jana, na kwa sasa naweza sema ya kwamba sijafanya kushirikiana na mwimbaji yoyote wa nyimbo za Injili, na sina hiyo haraka kwa sababu najua wakati wa Mungu ni mwafaka sana, na kuna vitu ambavyo hufai kuwa na papara sana kwavyo. Huduma haifai kuwa na papara, unafaa kungojea na kusikiliza kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuambia, kwa sababu ukiwa na papara utakuta ya kwamba umefanya ambavyo havikustahili, ama ushtukie mtu amekuita, Kelvin, nataka nishirikiane na wewe kufanya wimbo fulani, na upate ya kwamba si mtu ambaye ako well grounded kwa Mwenyezi Mungu, hajajituma, na upate ya kwamba ukishashirikiana pamoja naye anaharibu huduma yako ama anafanya mambo yako yaende tenge. Kwa hivyo ni vizuri sana usubiri na ungoje wakati wako, na Mungu atafanya kile ambacho anapenda. Si ya kwamba sitazamii, umeniuliza kwamba maybe kuna mtu ambaye unatazamia kufanya naye wimbo.
Kabisa. Kufanya na yeye wimbo pengine.
Si ya kwamba sitazamii kufanya na mwimbaji yote. Ninatarajia kwamba ifikapo wakati, kuna wakati ambapo maybe Mungu atakubali, atatuma mmoja wa waimbaji yote akuje azungumze pamoja nami, na ama aone kazi ambayo ninafanya, aseme ya kwamba ndugu yangu, nataka tufanye wimbo nawe, nahisi ya kwamba Mungu anaweza fanya jambo fulani, ama wimbo ambao utakaotoa unaweza bariki watu kwa jambo fulani. Ya, ndiposa tuweze kufanya naye wimbo.
Na kuna hii dhana kwamba wengi wa vijana hasa wasanii wa nyimbo za Injili huanza kama wasanii wa nyimbo za Injili, maana wanasema kwamba kuna market kule, kisha baadaye wakiona kwamba wameanza kupata visenti viwili hivi, wanaanza kubadilika, waanze kuimba secular, kisha wamepotea hivyo. Je, unafikiria mambo kama haya huchangiwa na nini pengine, ama pia wewe ushawahi waza hivyo ukasema kwamba wacha nianze na Injili kisha baadaye nitoroke?
Mtazamio wangu kwa jambo kama hilo ni unapata, ndugu yangu, watu ambao wanajihusisha kwa mambo kama hayo ni watu ambao kwa Mungu hawajaweza kumjua Mungu vizuri sana.
Ndio.
Hawajaweza kujua ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yao, ama hawajui ni nini ambacho Mungu anataka wafanye. Unapata wameweka nafsi zao kwa mambo yao tu, wametazamia kujiinua wao wenyewe, hawasubiri Mwenyezi Mungu aweze kuwainua. Unapata ya kwamba watu kama hawa hata kwenda kwa maombi, yani wanaona kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amewapa ni kipaji chao kujipigania, na waone jinsi ambavyo watapaa juu Kwa wao wenyewe. Lakini unapata kwamba yule mtu ambaye amekaa well grounded kwa Yesu na anajua kila ambacho anafanya na nini na ni nani ambaye ame deposit kipaji hicho katika maisha yake, sidhani kama atakuwa na mtazamio kwamba wacha nifanye gospel kwa sasa, alafu ikifika wakati fulani nifanye wimbo za secular ndio niweze kupata umaarufu.
Ndio.
Umaarufu tunaoutafuta, Biblia inasema ya kwamba mali na almasi zote mnazozitafuta, hizo vitu za dunia zote mnazozitafuta ziko kwake, ziko kwenye ile neno la Biblia lile, kwa sababu unapata yeye ndio anayepeana.
Yeye ndio anayepeana.
Hizi vitu za dunia huisha, lakini ukikaa well grounded kwa Mungu na ujua kwamba kila ambacho Mungu amenipea kimetoka hapa kwenye neno, utaenda kwa neno ulitafute, na bali utakuwa na mawazo yako mwenyewe na fikra zako kwa kutaka kufanya mambo yako wewe mwenyewe. So unaweza sema kwa wale watu ambao wanafanya mambo kama hayo ama wanatazamia na wanakuwa na mawazo kama hayo, ni watu ambao hawajaweza kufanya nini, kujua Mungu ni nini anataka katika maisha yao. Yeah.
Na pengine tu swali lingine ni kwamba katika safari yako hii ya muziki, ni nani yule hasa ambaye ameweza kukushika mkono mpaka sasa ukikaa mahali hivi unasema isingekuwa mtu fulani na fulani pengine nisingekuwa hapa? Najua pia Mungu anasaidia, lakini wale tuingie katika maisha haya ya kibinadamu, yule ambaye amekushika mkono ambaye huwezi msahau kabisa.
Kwanza kabisa nataka niwashukuru wazazi wangu, mamangu Yukabet, babangu Shem. Wamekuwa watu wa baraka sana katika maisha yangu, katika huduma yangu.
Ndio.
Ni watu ambao wamenitia moyo, wameniambia jikaze, licha ya changamoto. Ningependa kusema hao ni watu ambao wamekuwa kipaumbele katika kazi yangu na katika huduma yangu. Pili, ningependa kumshukuru mchungaji Christopher Mnene. Ya, nadhani unamfahamu.
Namfahamu sana Christopher Mnene, namfahamu.
Ya, nataka nimshukuru kwa sababu Chris amekuwa baraka katika huduma yangu. Kwa sababu kuna wakati ambapo kabla sijaanza kuimba, nakumbuka kuna wakati tulipokuwa kanisani alikuwa anahubiri. Na kuna jambo ambalo aliweza kusema likaniguza moyo wangu sana, likabadilisha mtazamo wangu kwa mambo ya huduma na mambo ya uimbaji, kwa sababu nilikuwa nimefanya wimbo na sikuwa nimeenda kwa studio. So alikuwa anasema ya kwamba kuna vitu ambazo Mungu amewapea, kuna vitu ambazo Mungu ameweka kwenu. Na mnafaa kutafuta kitu mfanye. Usikae tu kwa sababu kuna kukaa ama nakumbuka aliongea kitu fulani akasema ya kwamba jirealize, jua kila ambacho unaweza fanya.
Ndio.
Usikae tu, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yako ambacho unaweza kufanya kikaweza kukusaidia. Ndio mimi nilikuwa nimekaa hapo nikajiuliza, kweli Mungu, mimi sasa nitakaa hivi bila chochote, bila kufanya lolote? Kumbuka Mr Best pia alikuwa hapo, nataka nimshukuru Mr Best Bad, ni mwimbaji alikuwa hapa shuleni pia.
Ndio.
Ndiye Mungu aliweza kunitumia watu hao wakaweze kufufua ndoto yangu ya kuweza kuwa mwimbaji. Kwa hivyo hao ni watu ambao wamekuwa wa kipaumbele sana katika huduma yangu. Yeah.
Na katika hii huduma yako pengine kuna ule wimbo ambao wewe mwenyewe uliimba kati ya zile nyimbo zako zote, ni wimbo gani unaweza sema kwamba huu hapa nilitia bidii yangu yote, hapa nayo niliimba?
Asante sana. Kuna wimbo ambao nimeutoa hivi juzi, siku chache zilizopita, ni ile sijaurelease bado. Nimeufanya audio na nimeufanya pia video shooting. Ya tunaongoja tu wakati ikimaliza kufanyiwa kazi nitauupload huko kwenye YouTube. Anaweza sema huo ni wimbo ambao umenibariki sana.
Ndio.
Wimbo ambao nimejitahidi sana, nimeuombea sana, nimeweka maombi kwayo, nimegharamika sana kwa wimbo, na najua kwamba unaenda kubariki watu wengi sana. Nimeuimba tu mara moja nikifanya shooting kwenye kanisa, na watu walitoka wakisema kwamba tumebarikiwa na wimbo huo sana. Ya, sijui utakuwa aje kwa watu kwa sasa, kwa sababu si watu wengi wameusikiliza, lakini naweza sema wimbo ambao unacheza sana na watu ambao umefanya vizuri ni wimbo unaitwa Nifunze Kuvumilia. Uko pale kwenye YouTube. Sasa hivi naona uko unaelekea 5000 views. Ya, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu watu wengi wanabarikiwa sana. Yeah.
Na pengine hata mtazamaji wangu pale pengine anajiuliza, hivi huyu Kelvin Nyakundi ni mwimbaji, ni mwinjilisti, na Ni vipi pengine tu umuonjeshe tu mtazamaji wangu pale, pengine asikie tu ile vocals wanasema zile wenyewe.
Yeah. Yeah. Pengine niimbe huu wimbo, unifunze kuvumilia, unifunze, unifunze kuvumilia, unifunze Baba, nifunze kuvumilia, unifunze, unifunze kuvumilia, unifunze Baba, najua na tatizo langu utalitatua, ninajua na shida zangu. Yeah. Kionjo tu.
Ni kionjo tu, ni wimbo mzuri sana, maana hata mimi ulipokuwa ukiimba pia mimi nimejipata nikiimba wimbo huo.
Yeah.
Na tukimalizia malizia tu labda mtumishi Kelvin Nyakundi, hivi katika zile nyimbo zako ambazo umeziimba, pengine mtazamaji wangu pale ataweza kuzipata wapi, atazipata vipi, pengine social media platforms za kwako ambazo unaweza kufuata pale, wafuatilie zile kazi zako?
Amen. Yeah, ni vizuri sana. Nyimbo zangu naweza kuzipata kwenye YouTube. Pale kwenye YouTube najiita Mr. Kelvin Nyakundi the Gospel Minister, na pia kwenye Instagram unaweza kunifuata pale najiita Gospel Artist Kelvin Nyakundi. Pia kwenye Facebook unaweza kunifuata pale, fuatilia Evangelist Kelvin Nyakundi. Nina makala pale Facebook the CUM TV ambayo tunajadili neno la Mwenyezi Mungu pamoja.
Ndio.
Kwa hivyo nifuate kwa social media hizo. Kwenye TikTok utanipata kama Kelvin the Artist, na hizo ndio social media platform zangu. Tafadhali tembelea mahali hapo tuweze kubarikiwa. Ukifika kwenye YouTube sikiza nyimbo zangu, barikiwa, na usisahau kusubscribe ndio uweze kupata ujumbe ama neno lingine kwa muda mwafaka.
Na ulipotaja TikTok umeweza, nimetabasamu sana, maana si wengi wa wasanii ama wengi wa Afrika wengi ama watu wengi husema kwamba sasa mwanaume TikTok anafanya nini?
Yeah.
TikTok anafanya hivi. Wewe nikikuuliza tu pengine swali la kizushi tu tukimalizia, TikTok pengine ni vipi vipi kule?
Na tulipoanza show nilisema ya kwamba mi ni mwinjilisti na pia mi ni mshauri, ya ni motivational speaker.
Ndio.
Pale kwenye YouTube watu wanapendezwa, yani kwenye TikTok watu huwa wanapendezwa sana na zile clips ambazo mi huweka na hufanya. Kuna clips ambazo mi hufanya za kuweza kuwatia watu moyo na kuweza kujadiliana pamoja nao mambo ambayo hu affect society yetu na generation yetu. Kwa hivyo zile clips ambazo mi huweka huko ndizo zinafaidi watu.
Pale TikTok, yani vile.
Ya pale kwenye TikTok. Yeah.
Asante sana Mr. Kelvin Nyakundi kwa kuitikia mwito wangu kuja katika Sema na Malenga.
Yeah.
Umepata kusema na Malenga, na bila shaka pale mtazamaji wangu Kenya nzima na ulimwengu mzima wataweza kukutizama pale, watafuatilia nyimbo zako pale, natumai pale YouTube at Mr. Kelvin Nyakundi the Gospel Artist.
Yeah.
Pale Instagram pia umesema Gospel Artist Kelvin Nyakundi, pale Facebook pia umesema Evangelist Kelvin Nyakundi.
Yeah, Gospel artist Kelvin Nyakundi. Yeah. Evangelist Kelvin, yeah.
Bila shaka mtazamaji umeweza kuyasikia hayo yote, na najua utaweza kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii, na bila shaka uweze kusupport talent hii, maana unaambiwa sasa usipoweza kusupport talent kama hii, jamaa, unataka kusupport nini tena? Muziki wa Injili, muziki ambao unatutia moyo, maana hata mimi saa hii namuomba Mungu tu anifunze kuvumilia.
Ndio. Exactly.
Anifunze kuvumilia. Kwa hivyo nasema shukrani sana kwa kuweza kuitikia mwito wangu kufika hapa, na tutazidi kuongea.
Yeah. Asante sana. Nashukuru.
Na bila shaka mtazamaji, kilikuwa kipindi Sema na Malenga, na kama ulivyoweza kuona tulikuwa naye mwinjilisti Kelvin Nyakundi, na wacha leo tukwamie hapo kwa hivi sasa, maana kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho yani. Na hapo tumefika kikomo, na nakuomba uweze kutufuatilia kila baada na matukio yote yale ambayo tutaweza kuyaweka pale katika mtandao wa YouTube pale @Malenga003. Tufuatilie pale katika episode hii na pia zile episode nyingine ambazo zinakuja. Nasema shukran sana mtazamaji wangu kwa kuwa mtulivu.